Thabiti Massa ni afisa biashara mkuu toka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo tulikuwa kwenye mafunzo ya wamachinga ambayo yameandaliwa na taasisi ya Mulika Tanzania kwa ajili ya kuwezesha katika masuala mbalimbali yanayohusu biashara. Kwa hiyo leo tulikuwa tunatoa mafunzo kuhusu namna gani ya kutunza kumbukumbu nzuri za biashara na namna gani ya kurasimisha biashara zao, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ambayo tumeziona kwa wafanyabiashara, wamekuwa hawawezi kutunza vizuri kumbukumbu za biashara zao, kumbukumbu za mapato, kumbukumbu za matumizi, kumbukumbu za madeni, kumbukumbu za mali zao. Vile vile wafanyabiashara wengi wamekuwa wanafanya biashara bila kuwa rasmi. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaelekeza namna gani ya kutunza kumbukumbu na namna nzuri ya kurasimisha biashara zao.
Peni Melele ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Mulika Tanzania. Sisi Mulika Tanzania tumekuja na mradi mpya ama afua ambayo inaitwa kwa jina la Imarika, ambao tumeshirikiana na wenzetu wa UNFPA Tanzania, ambao afua hii ya Imarika imelenga katika kuwajengea uwezo zaidi wajasiriamali wadogo wadogo ama wamachinga katika kuboresha biashara zao, lakini kupitia masuala mazima ya afya ya uzazi. Kama tunavyotambua, serikali imetambua kundi hili la wamachinga kama kundi maalum, na ni kundi ambalo linahitaji mkubwa sana kupata mafunzo ya afya ya uzazi ili waweze pia kupiga hatua katika biashara zao na kazi zao. Kwa sisi kama shirika kupitia afua hii ya Imarika tumeandaa mafunzo maalum ya wenzetu wa machinga ambao tumeanza na wilaya ya Temeke, ambao mafunzo hayo yamelenga katika kuwapa elimu ya ujinsia, elimu ya masuala ya maambukizi ya ukimwi, lakini pia elimu ya kupinga ukatili kuanzia ngazi yao ya familia katika maeneo yao pia ya kazi. Lakini pia tutawapa pia elimu ya jinsi gani pia wanaweza wakaboresha biashara zao katika kutumia kutafuta masoko kwa njia ya mtandao wa kijamii na majukwaa mbalimbali ya kidijitali. Kwa hiyo tuko hapa kwa takriban muda huu mzima wa wiki hii tukitoa mafunzo kwa ndugu zetu wajasiriamali wadogo wadogo ama machinga, ili pia waweze kunufaika na mradi huu, lakini pia lengo kubwa waweze kufikia malengo yao kama vijana. Na kikubwa sana katika mradi huu tunatumia interventions ya masuala ya afya ya uzazi na kuhusanisha na masuala ya biashara zao. Kwa mfano naangalia vitu kama maambukizi mbalimbali ya magonjwa ya ngono, tunaangalia masuala ya maambukizi ya ukimwi na mengineyo pia, ili waweze kuyafahamu haya na wao pia kwa namna gani pia wanaweza wakaepuka haya ili waweze kuwa na afya bora, ili pia waweze pia kufanya kazi zao kwa ufasaha zaidi na kuongeza kipato chao pia, lakini pia kukuza pia uchumi wetu wa taifa letu.
Jina naitwa Hamisi Mama Hamisi, ni mkazi wa Mbande, kata ya Chamazi, wilaya Temeke. Pia ni machinga ambao nafanya biashara zangu katika soko la Mbande ambao ni biashara ya genge. Hapa nimekuja katika ushiriki wa semina ya Mulika Tanzania ambayo inahusiana na vijana wa machinga, ambao vijana wenyewe ndo sisi hapa. Faida ambazo nazipata katika hii semina, moja wapo kwanza ni masomo ambayo yanaendelea kutolewa hapa ndani, kuwepo somo la afya ya uzazi, kuweza kujua ni jinsi gani unaweza kujilinda na magonjwa ya ngono, na pia kuhusiana na elimu ya biashara, jinsi gani naweza kuendeleza biashara zangu na kukuza mtaji wangu. Hizo ndio faida kuu ambazo nazipata nikiwa katika hii semina.
Naitwa Sada M. Bakari, natokea Mbagala Zakhem. Kwenye semina hii ya Mulika Tanzania ambayo inahusisha vijana na machinga kwa ujumla, tumejifunza mambo mengi ambayo yanahusu afya ya uzazi, kama kauli mbiu yetu inavyosema, afya ya uzazi kwa ustawi na maendeleo ya kijana. Kutupa masomo mbalimbali ambayo yanahusiana na uongozi, masuala ya afya kwa ujumla. Wametufundisha kwamba kupitia kujua afya zetu na kuzifanya afya zetu kuwa imara, tutaweza kufanya biashara zetu na kuweza kupata kile ambacho tunakitegemea na kufika mbali zaidi.